Una hela unaweza.
Kwa maana Kwa maana D Voice anakuja kumwoa Rushaina au mbona sijaelewa?
Dunia nzima inakuangalia yeye.
Sasa kulenga kuna uhusiano
Ngoja nikwambie, mambo hayataki haraka. Huyu mtoto wa Kiislamu, huyu wote Waislamu. Na huyu ana hela na huyu kampenda mwenzie. Vitu vya kawaida. Mdogo wangu ana hela, temu wote anabadilisha mazingira.
Ni vitu vya kawaida.
Mifumo inabadilika.
Kwa maana sasa hivi D Voice amehama kwa Lulu Diva, amehamia kwa
Hayo maneno ya watu. Unaomuona naye ndio yuko naye. Unaomuona naye ndio yuko naye, usitajie watu wa mjini hao. Rushaina ndio mtu wake, hao watu wa mjini usitajie majambazi. Huyu ndio yuko naye. Unamuona yuko kwenye mwaliko yuko naye, ndio mwenzie na huu mwezi wa Ramadhani.
Wamekuja wameshikana na mikono.
Na wakitoka hapo wanafuturu wanarudi nyumbani.
Harusi inakaribia.
Harusi inakaribia.
Subiri kwanza. Rushaina, mzungumza neno hapa.
Waambie ndio ananioa Rushaina mjukuu wangu, waambie. Waambie ndio ananioa mjukuu wangu. Waambie tu ambea.
Sasa uko tayari?
mimi ndo nitakuwa Mimi ndo msemaji.
Inshallah kheri. Inshallah kheri. Umemridhia?
Kamridhia.
Naomba tupige picha.
Sawa, hakuna shida. Hakuna shida, tunampisha. Rushaina, neno moja kwa kaka yetu.
Waambie wasubiri ndoa.
Diamond kwenye hiki ambacho amekifanya siku hii ya leo. Neno moja tu.
Mwenyezi Mungu ambariki, azidi kumzidishia, amfungulie kheri nyingi sana.
Asante. Mdogo wangu, endelea na interview.
Tukupishe upige picha, Tutakuja kufanya interview.
Wapisheni. Mshike waone kabisa, watu wana majungu. Haya, oneni wanahabari. Oneni wanahabari, kikulacho simuoni mwangu.
Yaani maiki zenu mmenipa maiki nyingi ambazo hata sijui zingine ni za nani.
Mheshimiwa Waziri, uliipokeaje taarifa ya mwaliko wa Wasafi Iftar?
Kwanza nishukuru sababu ni vijana wenzangu, nishukuru sana. Nishukuru sana, nikwambie kwamba ratiba yangu ilikuwa tight sana. Ilikuwa tight, nilikuwa na majukumu mengine, lakini kwa heshima kubwa kwa vijana wenzangu, kwa ndugu zangu, nikasema ni huru yote kwa ajili ya Kwa hiyo nimepokea kwa furaha kubwa sana na hakika Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante. Kila mtu anarudi kuwa mnyenyekevu na anajisogeza karibu ya Mwenyezi Mungu. Tunafanyaje kama taifa ili maisha tunayoyaishi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani yawe ni sehemu ya maisha yetu yote ya hapa duniani?
Ramadhani ni chuo kinachotaka kwenda kuelewa. Kwa hiyo
Unalionaje hili kumi la mwisho wakati tunaelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kutubariki. Kama alivyoongea hapo Mheshimiwa Waziri kwamba hii ni chuo, tunajifunza tunapofika katika mwezi kama huu, basi sio tu kwenye miezi hii ndio tukawa watu waungwana, watu wenye tabia njema, basi hata miezi mingine tukaendelea kuwa hivyo hivyo.
Kwa nini tumekuwa na iftar kipindi hiki na tumeamua kuileta the Superdome Wasafi?
Kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama unavyojua taasisi ya Wasafi mara nyingi tunaheshimu dini tofauti tofauti na tunashirikiana na dini zote, na ndio maana tunakuwa wakati mwingine tuna mkesha wa Pasaka unapofika kwa ajili ya ndugu zetu wa Kristo. Lakini ukiacha hivyo, kwa leo mwezi wa Ramadhani tukaona ni vyema kufanya iftar kwa sababu ndugu zetu Wasafi.
Nimepewa taarifa hapa na kiongozi wa matangazo kwamba tayari muda wa iftari umewadia, na kwa sababu tuko hapa tutapata pia nafasi ya kuzungumza na wewe kwenye vitu vingine, na saizi watu wanafanya ibada.
Nashukuru.
Nakushukuru sana.
Tunaenda hapo ndani sasa. Kamera hii ndani kwanza, ndo anaenda kutusalia huko huko, tunapita huko hivi.
Leo hayupo, najidai mimi kwenye anga zangu.
Uko wapi? Uko wapi?
Leo najidai kwenye anga zangu mimi.
Karibu.
Mwanangu, umeona fursa tunapojidai?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.